Nataka kuongea na watu wa Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya, sisi tukiwaongelesha tunatumia katiba. Mimi siongeangi hivi. Ile uhuru katiba iliwapatia kuchagua ule ambao wanataka. Tunaita democracy kwa hapa ndani ya katiba. Hiyo democracy hiyo uhuru yao leo imewachoma. Na tena nafurahia sana kwa sababu waliimba ati wanataka mtu hasura. Saizi hasura wameamua kutaksiwa tax. Makademia zimekwisha. Saizi avocado ati wanatuambia ati avocado wanataka kutupia ng'ombe. Mnatupa kwa ng'ombe kwa nini? Avocado lazima tutax. Tutatax hata mkivaa nguo tutawatax. Kwa sababu ni hasura na hii government ni hasura. Mnataka hii government iendelee bila nani? Sasa sisi tunawaambia watu wa Mount Kenya, ni mzuri mlijipanga sana mkamwambia Raila ni mbaya. Ni sawa Raila alikuwa mbaya. But ule mzuri saizi leo anawaumiza. Unajua mimi napenda Rais Ruto kwa sababu ameweka watu wote wanatoshana. Vile watu wengine hata wale watu walichaguliwa wanakaa kwa mawe. Sisi tunakaa kwa mawe, watu wa Central pia wanakaa kwa mawe. Vile watu wa Rift Valley wanalia njaa, watu wa Central pia wanalia njaa. Na nafurahia sana. Walidhani ati sisi ndio tutataksiwa, ati watu wa Luo Nyanza kwa sababu tumepigia Raila Odinga, ati wewe sasa unataksiwa kushinda watu wa Mount Kenya. Bwana, hata hiyo kofi tunapiga kelele hiyo tutamaliza. Na hii serikali lazima tutoshane, tutaanza kujenga kutoka chini. Na hii mimi nashukuru sana William Ruto kwa kufanya hiyo kazi. Hii kitu tunajenga sisi wote. Hatuna story nyingine. Tuna exercise our democracy right. Na democracy right inasema lazima tutoe tax. Na lazima mtoe tax. Mtoe kwa nyumba, mtoe kwa kahawa, mtoe kwa makademia, avocado, waru, maziwa, kila kitu lazima utoe. Na mimi ningependa, kuna huyu ndugu yangu mimi napendanga huyu anaitwanga Riggy G. Huyu ni rafiki yangu sana. Aliingia akawaambia, oh, mara tutajipanga, sisi ni serikali, mimi niko hapo kama deputy. Riggy G, saa hizi hao watu wako wanataksiwa tax kwa government ya Uhuru Kenyatta na wewe ni deputy. Na hakuna kitu utafanya. Haya sasa imagine sasa Kalonzo akiingia, nyinyi tutawatax mara mbili. Time nisikia wakisema ati oh, kitaka wanasikia wakisema sisi watu wa Raila, Raila anatusumbua. Raila alikuwa ameita maandamano, tukisema tax nyinyi mkasema tunawaharibia biashara. Biashara iendelee na tax pia iendelee. Tunataka kuenda hizo vitu ziende parallel. In fact, William Ruto, tax these people so much. Tax them. Tax them until they feel that tax. Sisi tuko sawa, sisi si watu wa biashara. Sisi tunaongoja muuze. Sisi ni watu wa mjengo na nini? My friend, tax watu wa biashara. Sisi tuko sawa. Sisi watu wa Mount Kenya si walisema Raila ni mbaya na wakasema wao wako sawa. Then ya pili, hii maneno ati wanatuambia ati saizi ndio wameamua kusema like ati William Ruto sijui hawatamchagua 2027. Tunasema William Ruto tosha. Na sisi tunasema kwa sababu tunataka maendeleo iende the same. Saizi Raila Odinga hajaingia kwa serikali, ameonja tu, amesalamia Ruto, William Ruto, washaanza kupiga kelele vile ati William Ruto ni mbaya. Hapana, William Ruto ni mzuri. Ni ule hasura mlichagua, ni ule tu mtu mliamua mkamka asubuhi mkasema Raila ni mbaya, ati Raila anafaa kwenda Bondo. Sasa Raila kwenda Bondo, Raila anasapotiwa na huyo William Ruto mlichagua kwenda AU Addis Ababa. Raila atakuwa anapanda ndege every day, akienda kunawa mkono ndege, akienda kutaka kwenda choo anapanda ndege, pale choo iko tu hapo, helicopter inamweka. Na nyinyi mlikuwa mnataka Raila aende Bondo, mtakuwa tu hapa Kirinyaga, mnataksiwa waru, mnakuwa hapa tu sijui hapa Kiambu, sijui ng'ombe, tunawatax hadi maziwa. Hizo dairy mnatuambia ilikufa, itakufa tuzime kwa hii serikali ya William Ruto, kwa sababu watu lazima watoshane. Na vile mlisema hii serikali watu lazima watoshane, whether unatoka Nyanza, whether unatoka sijui Turkana, whether unatoka wapi. Na sisi watu wa Nyanza tumekuwa kwa hii opposition more than 50 years, so we have that skin, that hard skin. Hata we don't feel, because this is what we were expecting. We were expecting at least kila mtu atataksiwa. Saizi unaenda kazi karibu 60% inaenda kwa government. We were expecting that and we prepare for that. Saizi unaenda unafanya kazi yako biashara, hata kama wewe ni huko Luo Nyanza kidogo, Unajua 60% inaenda kwa serikali. We were prepared for that. But nyinyi watu mlidhani mtaishi heaven. Watu wa Mount Kenya na Riggy G. Heaven saa hizi imekuwa jehanamu na itaendelea kukua jehanamu. Nikimalizia hiyo ya pili, hii story ya ODM leo sitaki kuongea sana. Mimi nasimama hapa na wenzetu. Saa hii imefika time we are not looking ODM because baba anaenda AU na baba amefika pale tunamuita mzee. We need someone strong that can replace baba. Baba hata kwanza akikuwa kuna mtu alimbeba mkono. Ana hii naomba tu Raila Amolo Odinga kwa upole, hakuna mtu kubebwa mkono mara Mbadi, mara sijui anabeba sijui Opiyo Wandayi. Baba, kuna mtu alikubeba mkono.
Yes.
Ulipigwa tear gas hapa Thika, ukitaka ukapinga di babako mzazi ili ufike pale uko saa hii. Saa hii baba, ukituambia ati mnatuambia ati nani nini, saa hii tunataka ule ako na thick skin, na huyo tunaona Babu Owino that akisema ni right ni right, because even Raila Odinga alikuwa anatuambia ni left. We don't ask if it's hii left yote kubwa ama ndogo, we go left. Akituambia turuke, atulizi tunaruka size gani? We unaruka. Akituambia tukunywe sumu, we ulizi ni sumu gani? Bora umepata sumu, we ni tap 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 tap, kukufa tutakutana mbinguni. Saa hii tunataka mtu anaweza simama na sisi, na mimi nasimama hapa na wenzetu tukisema Paul Babu Ongili, huyo ndio mtu tukijua, hata unajua watu wanamchukulianga vibaya. Ati watu wanasema huyu ni kijana mdogo, sijui anakaaje na sijui nani. Saa hii hatutaki watu watakuwa kwa meza. Kama Mbadi alishindwa na mwanamke huko Homa Bay, unataka kutuletea ati Mbadi anasimamia Nyanza mzima? Kwani sisi ni wanawake? Wane mudho wala yot, si hatuwezi bana. Sisi tunataka mtu amesimama hapa Nairobi na akajua hii Nairobi, akajua Mkikuyu ni nani, ni ule mtu anasemanga Raila hapana, tunapiga against Raila. Tunataka kujua ule Mkale anasemanga hapana, sisi ni watu wa kutoka. Si mtu amekaa huko kichaka, hatunaleta Alidi Dandrai hapa Nairobi, hakuna. Na tunataka kuambia watu wa ODM, mimi nimesikia Babu Owino akiongea kwa Radio 47 leo, na watu wa ODM wanataka kusabotage Raila, Babu Owino. We watu wa ODM, kwa sababu we are those people that play that music. Tutaamua kama mnaona kama ODM ndio chama, tuende tununue instrument yetu, tuanze bandi yetu hata sisi, na tutacheza na ile timu tunataka. If not Babu Owino, there's nobody. If not Babu Owino, there's nobody in that seat. Na tunasema Babu, we kaza kamba tu, wakicheza sisi tutajipanga. Wasidhani kwa sababu tumeona chama mingi, si hata tunakuanga na Ford Kenya. Sasa ni sasa constituency moja tu ya ule jamaa anaitwa huyu Papa wa Roma, na bado ni chama. PNU ni award moja tu ile ya nani peke yake, na tuko na Kenya pia, sijui ni party gani. Na kuna mtu hata Jubilee saizi imebaki tu hapa sijui wapi. Hizo ni chama. Sasa mkicheza hata hiyo ODM itabaki hiyo vile hizo chama mnaona. Because we can't sit and relax for someone to force us with someone pale tutafikisha pale imefika. Na sisi mimi nimekuja kugundua, sijasema kwa ubaya nikimaliza. Raila alituambia ni Joshua. Na unajua Joshua hata vile alifika huko hakukaa sana. Watu walienjoy ile nini ni watu different. Nataka kusema hivi. Tafadhali baba, make sure that mtu unaenda kupatia hiyo uongozi of Luo people, si mtu ati umebeba mkono. The moment umebeba mkono, and that's why we are regretting today the election of 2022. Tuli lose kwa sababu kubeba mkono za watu. 700,000 votes zililala kwa sababu watu walibebwa mkono. Kubeba mkono ya mtu ati ametosha. We are going to mess these people to fight for the best candidate to win. We are preparing. Kama tutaona Joho ndiye anatupeleka mbele na ODM, we are ready to follow Joho. Kama tutaona Oparanya anatupeleka mbele, we are ready to follow Oparanya. Kama tutaona Babu Owino is the right man, we are going to follow Babu Owino. But we are not going to follow someone who imposed to us kwa sababu yeye anaweza. Na watu wanangoja ati Baba wabebe mkono. Yeye ashabebwa mkono, baada ya simama. Niliona akibebwa mkono juzi na Raila. Opiyo Wandayi pia abebwe mkono aende simama Kenya. Au kama wezi wenzake kae kando. Namaliza kuambia Wakenya, sisi tumejipanga na tuko ready. Baba akienda AU tunajiangalia vizuri, na kuangalia vizuri ni moja kwa huyu jamaa anaitwa Kalonzo Stephen Musyoka. Asidhani ati tutampatia kwa silver plate. We We want to see a test the litmus paper, aite maandamano kwa sababu uchumi ni mbaya, tuone wangapi watatoka. Kama Wakamba watatoka, then mbona sisi tutoke?
Now you are talking.
Kalonzo, try us. Try us and compare us with watu wa Kamba, because sisi tunajua before baba wa na watu wengine, we Luo Nyanza tunatoka kwanza, but huwezi tuambia ati una expect Luo Nyanza watatoka kama tujaona huko Kitui watu wametoka. So ujipange sawa sawa. Kwa hayo machache, Mungu
Thank you.